There are two major angles of success.
Kuna maeneo mawili hasa ya mafanikio.
Angle number one ni engo ya mwilini, kufanikiwa kwenye maisha ya mwilini haya,
The first angle is the physical angle, to prosper in physical life,
kupata vyote unavyovitaka.
to receive all that you wish.
Ukiona umefanikiwa, umeoa,
If you see you are successful, you married, you have built a house, you have shops.
umeolewa, umejenga nyumba, una maduka, hii ni engo ya kwanza uliofanikiwa.
This is the first angle that you have made it.
Sasa unisikilize, kufanikiwa engo hii
Now listen. To be successful in this angle,
ukashindwa kufanikiwa engo ya pili inayokutajia,
I've not made it fail to succeed second angle.
bado haujafanikiwa.
You are not yet made it in the second angle.
Wangapi wako nami?
Not yet.
Kwa tafsiri nyingine ni nini?
In other words is, if you see that you have,
Ukiona umejenga, umejenga, umeoa, umeolewa, umepandishwa cheo, wewe ni tajiri, una mashamba, una majumba, una maduka, una chochote ulicho nacho katika haya maisha ambayo watu wote wanataka.
if you see you have built a house, you are married, you are married, you are promoted, you are rich, you have farms, you have houses, you have shops, you have everywhere you have in this life that people desire.
Hii ni engo ya kwanza ya mafanikio.
That's the first angle of success.
Ukifanikiwa engo hii tu, nje ya hii engo ya pili, ni wazi kwamba bado hujafanikiwa.
When you succeed only on this side, not the other one, it's openly you are still having a long way to go.
Engo ya pili ni maisha ya kiroho
The second angle is the spiritual life
au maisha ya Mungu.
or the divine life.
Ukiona una utajiri,
If you see that you are rich, you are married, you have married, you have houses, you have cars, you have gone to school, you are a professor, you have studied, you have learned, you are also promoted, you have come across the situation.
umeoa, umeolewa, una majumba, una magari, umesoma, umekuwa hadi profesa, umesoma, umepandishwa na cheo, umefika mahali fulani, alo, na haujapiga hatua kwenye maisha ya mafanikio ya kiroho,
Hello. And you have made no development in the life of spirit.
wewe maana yake bado haujafanikiwa.
That means you are not yet successful.